Aisha Sykes, na kwa lugha yetu ya Rotary mimi ni rais wa Rotary Club ya Dar es Salaam Oyster Bay. Sisi kama Rotarians niseme ni tunafanya kazi kwa kujitolea. Ulimwenguni hapa duniani tuko 1,200,000 ambao tunaitwa Rotarians, ambazo lengo letu kubwa ni kuisaidia jamii na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kusaidia watu kutatua matatizo ambayo yako kwenye jamii. Leo hii tumekuja hapa Ukonga, Mwembe Madafu, ambapo tuko kwenye shule ya Juhudi, ambayo ni shule ambayo tulishawahi kuja sisi kama Rotary Club of Oyster Bay kukarabati madarasa mawili. Tumeshakuja pia huku Ukonga kwa ajili ya kufanya medical camp mwezi wa pili, na leo hii tumekuja kwa ajili ya kuendeleza zoezi ambalo tulilianza mwezi wa pili, ambalo ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutokomeza malaria huku Ukonga. Kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi kwa ukaribu sana, tumeweza kupata nyumba kadhaa ambazo tumeona zinahitaji msaada kwenye kubadilisha neti za kwenye madirisha kuzuia mbu, ambayo pia itatusaidia kwenye hili swala la kutokomeza malaria. Tumezunguka pamoja na wanachama wenzangu kuanzia saa 3 asubuhi hii, tukiwa tukitembelea zile nyumba ambapo zimefanyiwa ukarabati, kuwajua wale ambao tumewasaidia na kuangalia ni jinsi gani vingine tunaweza kuwasaidia huko mbeleni. Kwa sasa tumeweza kukarabati nyumba au madirisha 103 kwenye nyumba 32, na wakati tunazunguka pia tulionyeshwa nyumba nyingine ambazo pia zitahitaji msaada. Kwa hiyo namhakikishia Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wengine wa huku Ukonga, lakini pia na Dar es Salaam kwamba msaada wetu hautaishia hapa leo hii. Tutaendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na viongozi wa huku ili kuangalia ni jinsi gani sisi kama Rotary tunaweza kuendelea kusaidia jamii. Na sio kwamba tumeipendelea Ukonga, tumeshawahi kufanya haya mazoezi ya medical camp na shughuli nyingine pia Kerege kule Bagamoyo, tumeshafanya makumbusho na tumeshafanya pia Msasani Primary. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda na tunavyozidi kupata niseme ni resources, tutaendelea kushirikiana na madiwani na viongozi mbalimbali kuangalia ni jinsi gani sisi kama Rotary Club of Oyster Bay tunaweza kuendelea kusaidia kwenye jamii. Lakini kwa leo hasa lengo letu imekuwa ni hili zoezi la kutokomeza malaria.
Labda madamu, katika zoezi hili la kutokomeza malaria, sio mmeshalifanya baadhi ya maeneo, kwa kiasi gani ambacho mmefanikiwa mpaka hivi sasa?
Unajua mafanikio ni sisi, ni jinsi tunavyopewa ripoti sisi. Kwa hiyo sisi tunaingia, tunaleta msaada kama hivyo ni neti au kubadilisha na ni neti kwenye madirisha, na tukirudi tukizidi kuongea na madiwani wanatuambia, je, watu wanazidi kuugua au visa vya malaria vimepungua. Kwa hiyo tunasikiliza wao wanavyotuambia kwa jinsi wanavyoona.
Kwa ripoti ambazo nimepata karibuni, labda kwa sehemu ambazo mshapeleka msaada huu.
Kwa sababu unajua medical camp tumeshafanya sehemu nyingi kama nilivyosema, na hili ni zoezi ambalo tumefanya kwa zaidi ya miaka 9 sisi kama Rotary Club of Oyster Bay, na kila sehemu tunayohudumia, kwa hiyo niseme kila mwaka tunahudumia kati ya watu 2,000 na 5,000 kwa mwaka sisi kama Rotary Club of Dar es Salaam. Kwa hiyo nikisema tumefikia hata zaidi ya watu 20,000 kwenye hili zoezi la medical camp, sio tu kuwapima malaria au kuangalia jinsi gani tunatokomeza malaria, lakini pia kupima masuala kama ya pressure, kupima kisukari, watoto wanapewa dawa za minyoo, watu wanapimwa macho na meno. Kwa hiyo ni jinsi mbalimbali ambazo tunasaidia watu tunavyoenda.
Labda mnapanga kufikia nyumba ngapi kwenye huu mradi?
Kwenye huu mradi wa leo tumefikia nyumba 32, lakini kama mlivyosema msaada wetu hauishi hapo na hauishi leo. Tutaendelea kushirikiana na diwani na viongozi mbalimbali watuambie wapi zaidi kuna matatizo. Hata wakati tunazunguka tumekutana na baadhi ya watu ambao wamesema labda kuna misaada zaidi wanahitaji. Kwa hiyo tutaendelea kuwasikiliza na kujua ni jinsi gani sisi tunaweza kujikusanya kuweza kuwasaidia pia. Na hii kazi hatufanyi peke yetu sisi kama Rotary Club, tuna wafadhili wetu kama Malaria Partners International, GT Bank, Rotarians Against Malaria, Crow International, Crow Tanzania, Diwani wa Ukonga, kuna Karimjee Foundation, sisi kama Rotary Club ya Oyster Bay, Club ya Ukonga, pamoja na Rotaractors ambao ni Rotarians niseme vijana ambao pia tunashirikiana nao.
Changamoto gani ambazo mnakumbana nazo labda katika kuhakikisha kwamba mnawafikia watu katika kutokomeza malaria?
Unajua matatizo hayaishi, changamoto ziko nyingi sana. Kwa hiyo kila unaposema umefanya kidogo, kesho yako unakuja kusikia kuna matatizo mengine zaidi, makubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunafanya kadri tunavyoweza na pale tunapoweza, kama nilivyosema, tunajikusanya sisi wenyewe kama volunteers na kuweza kuleta msaada. Tunaendelea kutafuta wafadhili pia ambao wanaweza kucollaborate na sisi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anasikia huu ujumbe, akiona kwamba na yeye ameguswa na huu ujumbe au na hii kazi tunayofanya, tunamkaribisha aweze kutu approach sisi kama Rotary Club of Oyster Bay na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kusaidiana.